Mambo vipi?
Ah, safi, habari.
Jina lako nani?
Bana, mimi naitwa Mr. Tima. Ni Mtanzania na nimekuja kusupport Watanzania wenzangu, especially nimekuja na timu ya Vegas pamoja na vijana ambao wanashiriki mashindano ya single. Ya, nashukuru Mungu tunaendelea kupambana.
Yes, mechi yenu na Ata mmefanikiwa kuwatoa Ata katika hatua ya robo finali na kwenda nyinyi hatua nyingine ya nusu finali. Unazungumziaje mechi kama mkurugenzi na meneja wa timu ya Vegas?
Kila mtu ambaye alikuja kwenye haya mashindano na wengine ambao walikuwa wanaangalia kwenye mitandao, baada ya kuangalia squad list ya Ata na labda ile Danger, wakaamini kwamba favorites ni hao, ni hizo timu mbili, na Ata alikuwa anapewa nafasi kubwa sana kwa sababu wale wote ni top players, ni top players ambao unakuta game ukimpa chance wewe usicheza tena. Hata ukiangalia game ya leo ilikuwa very composed, yani walikuwa akivunja anamaliza, au ukimpa tu nafasi anamaliza. Kwa hiyo tulijua ni game ngumu sana, lakini mimi ninachoamini siku zote timu ni timu, timu ni timu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinacheza, ukiachilia tu ile individual, kuna morale ambayo iko nje. Kwa hiyo nashukuru Mungu, sisi kama Watanzania tumejitahidi pamoja kwamba tumeleta timu mbili, lakini tumekuwa kama ni timu moja, kitu ambacho pia kina reflect umoja ambao tulionao na ndio kitu ambacho pia kimechangia sana kutoa hamasa na nguvu kwa wachezaji ambao wamepambana, sababu tulivyoenda half time ile 6-6, kila mtu sasa akaanza kuamini kwamba kumbe inawezekana. Umenielewa? Mwanzoni of course kuna ile pressure, nacheza na Caesar, nacheza na Gandaganda, nacheza na Doc City, nacheza na Maluva, sijawahi kukutana naye, this is first time. Kwa hiyo kuna kale ka pressure, lakini baada ya half time mazingira ya game yakawa tayari tumeshazoea. Kwa hiyo tulivyorudi tukapigwa tatu za haraka haraka kwanza. Umeona? Lakini cha msingi tu ni kwamba wachezaji waliendelea kutulia na kiukubwa sisi tuna wachezaji wakubwa sana wanaweza kutoa mashindano ambayo yani kwa level yoyote, umeona ni ile tu wakati. Kwa mfano nikizungumzia Tonya, Tonya toka ameanza kucheza game hata za single amekuwa very composed, amekuwa na utulivu mkubwa sana, kitu ambacho ukiwa mchezaji mkubwa lazima uonekane kwenye mechi kubwa kama hizi, kwa sababu kila mtu alikuwa anatazama hii mechi, na hata wachezaji wangu mimi niliwaambia kwamba hii mechi ndio mechi ambayo hata kama usipoonekana kwenye single itatengeneza kumbukumbu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya. Kwa hiyo tunasubiri tucheze nusu finali na Wazambia. Tunajua pia hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu Wazambia wamewatoa team Danger. Kwa hiyo tunajua mechi ni ngumu sana, lakini timu ndio kila kitu. Wachezaji wana utulivu, wamekula, wameshiba, wana furaha. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Asante sana kwa muda wako, acha twende tukaangalie mechi ya Sniper dhidi ya wenyeji mchana.
Yeah, sasa hivi tunaingia ndani kwenda kwa support ndugu zetu Snipers, tunaamini watashinda na wakishinda leo jioni sisi tuna sherehe. Nishawaahidi wachezaji wetu. Asante.